Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tuone kwamba watatufanyaje. Tuingie kwenye mabasi yetu hapo. Mabasi yanakuja. Kwa tuweze kupita kwanza. Asanteni wanawake. Chimbuko la maendeleo. Wanawake. Jeshi kubwa. Asanteni sana wakina mama, wanawake wa Chadema, wanawake wajasiri. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari kwa kuambatana na sisi pale ubalozini, na ningependa nitoe feedback ndogo au fupi ya nini ambacho tulienda kufanya na majibu gani tumepata. Tulienda leo ubalozi wa Marekani na tumepokelewa vizuri na tumefanikiwa kukutana na mkuu wa idara ya mambo ya siasa na uchumi ubalozini kwa niaba ya balozi wa Marekani ambaye ameomba udhuru, lakini anafahamu ujio wetu, alikuwa anafahamu kwamba tunakwenda, na akamtuma mjumbe anaitwa Mr. Douglas Morris ambaye ni head wa Political Affairs and Economy, Department of Economics. Tumepeleka kama wanawake wa Baraza la Wanawake Chadema, tumepeleka malalamiko yetu na tumetaka dunia ijue ni jinsi gani ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Rais Samia Suluhu Hassan anavyovunja katiba, anavyovunja haki za binadamu kwa kukamata viongozi wetu, lakini pia kwa kumbambikia kesi mwenyekiti wetu Freeman Mbowe. Wote tunafahamu, dunia inafahamu, serikali inafahamu, Samia Suluhu anafahamu, jeshi la polisi linafahamu kwamba Mheshimiwa Mbowe sio gaidi. He's not a terrorist. Sio nani? Sio gaidi. Kwa hiyo sisi kama wanawake tumesema hatutakaa kimya. Hatutakaa kimya tukimtazama mwanamke mwenzetu anatesa watu, wakati yeye ni mama ambaye tulitegemea kama mama atakuwa mlezi, lakini atatumia vipawa vyake kama mwanamke kuliponya hili taifa. Na sisi kama wanawake tulikuwa na tulitegemea na tulikuwa na matumaini wakati yeye amechukua kijiti kutoka kwa mtangulizi wake. Lakini cha ajabu amefanya U-turn na amejenga, ameweka rekodi kuliko hata mtangulizi wake. Ndani ya siku 120 Samia amefanya mambo mabaya na yanayoumiza kuliko Magufuli. Ndani ya siku 120 Samia amefunga maaskofu, amekamata viongozi na wanachama wa Chadema 128 kwa siku moja. Haijawahi kutokea. Lakini ndani ya siku 120 amemfungulia kesi mwenyekiti wetu, kesi ya ugaidi, wakati sisi tunajua mwenyekiti wetu ni baba, ni mume na ni kiongozi wetu na sio gaidi. Kwa hiyo tumefika pale, kati ya mambo ambayo tumelalamika ni uvunjwaji wa demokrasia, na tumewaomba ubalozi wa Marekani au nchi ya Marekani iweze kuintervene au kuingilia kati na kutoa tamko, tukiamini Marekani ni taifa kubwa, lakini Marekani ni nchi rafiki ya muda mrefu wa Tanzania, lakini pia Marekani ni mdau muhimu na mdau mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini tutasikika duniani, tutasikika dunia nzima. Kilio cha wanawake wa Chadema na wapenda haki kitasikika. Na wametujibu, kwanza wametushukuru, lakini wametupa pole. Wanajua kinachoendelea na wanasikitika, na wao pia hawaamini kitu kilichotokea na wanashangaa.
Kwa hiyo wao wamesema leo latest evening, yani mpaka jioni watakuwa wametoa tamko, watakuwa wametoa statement. Kwa hiyo tunataka dunia ijue kitu gani kinachoendelea Tanzania, uvunjaji wa haki, ukanyagaji wa katiba na ukandamizaji wa haki za binadamu, na jinsi gani serikali ya CCM ilivyoishiwa pumzi kuamua kutumia dola kubaki madarakani. Na ndio maana hawataki kabisa katiba mpya. Lakini sisi tunawaambia wanawake wa Chadema tuko tayari kuongoza mapambano kuidai katiba mpya. Wasifikiri kumkamata mwenyekiti Mbowe ndio kwamba tutashindwa kudai katiba. Moto ndio umewaka. Hatutarudi nyuma, tutaidai katiba mpya kwa jasho na damu. Tunajua kuna wengine tunaweza tusifike mwisho wa hii safari. Tunaweza tukafa, tunaweza tukajeruhiwa, tukaumizwa, lakini tuko tayari kwa mustakabali wa vizazi vyetu ambao hatutafika mwisho wa safari. Wengine watabaki kuendeleza safari hii mpaka tupate ukombozi wa pili wa Watanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, naomba niwashukuru kina mama pamoja na waandishi wa habari kwa kutuvumilia, lakini tunaomba ujumbe huu basi uweze kuwafikia Watanzania. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.